KASI Media. Wow.
Mimi naitwa Azizi Musa kutoka mtaa yangu hapa kwa Janja hapa. Bwana, mimi la kukwambia hapa bwana, si kwanza bondia wetu yuko vizuri na tumejiandaa vya kutosha, au sio? Kwa hiyo ni wote bondia aina yoyote akitoka na kutoka akiingia hapa mjini hapa bondia yote atakayekuta kutoka Mtwara hapa. Yaani imezidi raundi ya pili lazima akae. Umeona bwana? Yaani tumejiandaa, yaani hapa hawezi kuchomoka mtu dama, yaani achomoki mtu, yaani hapa ubabe, ubabe. Tiketi zimekatwa muda sana, yaani tiketi zimeshakatwa muda sana. Umeona bwana? Yaani si hapa wala tusila, lakini tiketi za mifukoni.
Kwa majina naitwa Yasin Mbegu, ni bondia wa Mtwara mjini, nawakilisha hadi Tandahimba. Hapa ubabe ubabe kwetu akauya munu. Alafu wako mgaa pilikana nangu nivena ipawa ikulungwa sana paulingo. Kwa hiyo hapa Mtwara atoki mtu, show show hapingwi mtu. Mpinzani wangu mimi kama kawaida nilivyosema, nampiga anarudi kwao, anaenda kulima upupu, shughuli imeisha. Raundi ya kwanza tu mimi namkalisha. Nishamwambia raundi ya kwanza namkalisha mapema.
Kwa jina naitwa Shakila Hamisi Mpomo, ni Operation Manager FB Empowerment, pia ni mjumbe wa kamati ya utalii na ndondi mkoa wa Mtwara. Nikiongelea Ubabe Ubabe Mtwara ni tukio ambalo wanamtwara wamelipokea kwa ukubwa sana, maana mpaka sasa hivi ninavyoongea tuna idadi karibia takriban tiketi 500 ambazo tayari tumeshaziuza, na hivi leo ninavyoongea tayari Mkunwa washapokea tiketi 100 na zimeisha. Tandahimba pia Kanali kule tayari ashapokea tiketi na tayari kashaanza kuzigawa kwa wafanyakazi wake. Masasi na Nyumbu pamoja na manispaa Mtwara mjini, kote tiketi zimepokelewa kwa asilimia kubwa na kila mtu ana shauku na ana hamu tarehe 24 ifike ili aweze kushuhudia pambano. Upande wangu yani nina hamu na shauku ya kumuona bondia Mandonga, maana hata nakumbuka mara mwisho naongea naye ananiambia kwamba akija Mtwara anakuja kumpiga mtu ngumi mchomoko, yani kama vile kamuibia mke wake. Kwa hiyo natamani na nina shauku kubwa kuja kuona mtu anakipigwa ngumi mchomoko. Nina tiketi yangu ya VIP nikishuhudia mtu akitolewa KO.
Kwa jina mimi naitwa Thomas Lwambano, ni afisa mipango wa halmashauri ya wilaya Mtwara. Kwanza tunashukuru sana wa ili pambano la ngumi kati ya Twaha Kiduku na huyo Misri kuja kufanyika katika maeneo yetu, hususan katika hii wilaya yetu ya Mtwara. Ni kweli Mtwara inaonekana kama ipo mbali sana na ulimwengu wa sasa hivi, lakini Mtwara kuna vivutio vingi ambavyo watu wanaweza kaja katembelea huku na kujionea. Kwa hiyo pambano hili vile vile linatupa sisi fursa wana Mtwara kujitangaza vivutio vya utalii ambavyo vipo katika maeneo yetu. Kwanza pambano lenyewe jinsi lilivyo ni pambano la kimataifa ambalo litakuwa na vile vile litashadidiwa na mapambano ya utangulizi kama yale. Kwa hiyo tunajua macho ya watu wengi Tanzania yatakuwa Mtwara, kuangalia Mtwara nini kinafanyika kuhusiana na hili pambano. Kwa hiyo kupitia wakati huo sasa tunaweza tukasema kwamba tunaweza tukahamasisha waweze kujifunza kutoka Mtwara kwamba wanaweza wakanufaika na nini kutoka Mtwara. Kwa sababu kama Mtwara vile vile ni eneo vile vile maarufu, sisi ni wakulima wakubwa wa korosho. Korosho bora kabisa katika Tanzania inatoka Mtwara. Na hivyo kama nilivyosema tuna fukwe ambazo ni ngumu sana kuziona sehemu nyingine duniani kokote kule. Unaweza kuta tunatoka maeneo ya mbali, Marekani, huko Uingereza, wapi na wapi, wanakuja moja kwa moja Mtwara kwenye hiyo bichi ya Msimbati ambao kama nilivyosema unaweza kutembea na gari kilomita 8, hiyo bichi huwezi ukazama, ni tofauti kabisa na kama hivyo milima ya mchanga, umeona huwezi ukaona sehemu nyingine. Kwa hiyo ni vivutio ambavyo tunajivunia wana Mtwara kuwa navyo. Mimi niombe tu wa Tanzania waione kama Mtwara ni sehemu ambayo ni potential katika nchi yetu, yani eneo muhimu katika nchi hii, kwamba wanaweza kaja akajifunza mambo mengi, vile vile wanaweza kaja vile vile kufurahia hali ya uumbaji ambao vitu vivutio vinapatikana huku Mtwara. Kwa hiyo ni tofauti, waache zile zana za mwanzo kuona kama Mtwara ni sehemu ambayo pengine imejitenga. Mtwara tuna vitu ambavyo ni sehemu nyingine huwezi ukapata, na unaweza ukaja huku kashangaa kabisa. Kwa hiyo tunawakaribisha waje Mtwara kwa maana ya kufanya utalii, hata vivyo na mambo mengine mengine. Mtwara ni sehemu moja safi kabisa. Niwakaribisha Watanzania wote waje Mtwara wajionee vile ambavyo tunavyo na Mungu ambavyo ametujalia, ili waweze kuona kwamba ni jinsi gani Tanzania tuna maeneo ambayo tunaweza kuwavuta watu duniani kote wakaja wakafanya utalii na kutembelea.